Mungu awabariki sana. Nataka sasa tuweze kufanya dua. Kule waliniambia ukisoma Timotheo wa kwanza 2:1 inasema muanzapo jambo lolote muanze na dua, sala na maombezi kwa kila jambo. Mnapoanza jambo muanze na hiyo. Kwa hivyo hata mimi na hasa ingia nianze kuongea kama wao, hata kama sitaweza kufikia. Naomba tuombe ndio tukaribishe waimbaji. Naona bado waimbaji wanaketi, nitaomba na mtakuja basi mtoe wimbo. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu uishie juu mbinguni, tumekuja mahali hapa kama sehemu ya pili baada ya kuwa na mhadhara pale chini. Tutakuwa tunasimama hapa kila siku kuanzia siku ya leo ambapo tungeanza siku ya jana. Tukae hapa wiki mbili. Tunaomba kwa ajili ya wasikilizaji, watu wako wa maeneo haya, uwape nafasi ya kuja na kuhudhuria mikutano hii, maana nina imani kwamba watabarikiwa, watajua mambo mengi ambayo hawakuwa wanayajua, watayajua, watasonga hatua katika imani na katika Ukristo wao. Mungu wa mbinguni, tunaombea wanabiashara wote katika kazi zao, wamama kule sokoni walio na biashara zao kando kando ya barabara, wabariki wanapojitafutia riziki ya kila siku. Bariki wanabodaboda wote wanapopanga maisha yao kwamba wapate mkate wa kila siku, wabariki kila mmoja, mbariki katika mahitaji yake jinsi alivyo na mahitaji, umtimizie sawasawa na mapenzi yako. Huenda ikawa katikati yetu kuna wagonjwa, tunawaombea neema yako iwafikie, uwapatie afya njema. Wanapopanda katika jukwaa waimbaji kuimba wimbo, Mungu tunaomba ya kwamba uweze kusimama nao na uwe nasi katika mipangilio yote mpaka mwisho wa mikutano hii. Tunaomba uturehemu, utusamee dhambi na makosa, na tunaomba tukiamini kupitia kwa Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Asanteni sana waimbaji, karibu wimbo mmoja.